Dunia yetu leo inashangaza kwa mambo yanayofanyika ndani ya dunia. Inashangaza wanadamu wamebadilika, wanatenda sawa sawa na wanyama. Mauaji na zinaa ni wimbo wa leo. Watu waangamia kwa kukosa maarifa. Bwana, tunaomba uturehemu sawa sawa na fadhili zako. Haya ya dunia tunayoyaona yasiingie katika kanisa lako. Bwana, tunaomba uturehemu sawa sawa na fadhili zako. Haya ya dunia tunayoyaona yasiingie katika kanisa lako. Habari gani ndugu, wao wanao wanaolelewa na runinga pia mitandao. Jiulize leo, wajifunza nini? Yesu akirudi utajibu nini? Eti rushwa nayo imefanywa kawaida. Fanya matengenezo, Bwana Yesu yu karibu. Bwana, tunaomba uturehemu sawa sawa na fadhili zako. Haya ya dunia tunayoyaona yasiingie katika kanisa lako. Bwana, tunaomba uturehemu sawa sawa na fadhili zako. Haya ya dunia tunayoyaona yasiingie katika kanisa lako. Bwana, tunaomba uturehemu sawa sawa na fadhili zako. Haya ya dunia tunayoyaona yasiingie katika kanisa lako. Bwana, tunaomba uturehemu sawa sawa na fadhili zako. Haya ya dunia tunayoyaona yasiingie katika kanisa lako.
This is throwing light on Proverbs 8:13.
Pa mwanga zaidi katika kile kitabu cha Mithali 8:13, Kutoka sura ya kwanza mstari wa 17 inasema hivi, atasoma:
Exodus 1:17. It says, but the midwives feared God
lakini hao wakunga walikuwa wacha Mungu,
and did not do as the king of Egypt commanded them,
hawakufanya kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri,
but saved the male children alive.
lakini wakawahifadhi hai wale watoto wa kiume.
The midwives feared God
Wale wakunga walimcha Mungu,
and did not do as the king of Egypt commanded,
hawakufanya kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri,
but saved the male children alive.
lakini wakawahifadhi hai wale watoto wa kiume.
Let us pray.
Tuombe.
Father God, we invite your presence to be with us. Your people have come here and you have brought them. We pray that you hide two of us up here. May your word pierce through the hearts of your children and even through ours, so that we be transformed to do your will. For we pray in Jesus' name. Amen.
Amen.
The name of the lady
Jina la huyu mwanamke
was Claudette Glover.
alikuwa anaitwa Claudette Clover,
Glover. 15 years old.
miaka 15,
A black American.
Mwafrika, Mwamerika mweusi.
That was the time
Huo ulikuwa ni muda
when there was segregation between the whites and the blacks in the United States.
ambao kulikuwa kuna utengano kati ya watu wenye ngozi nyeupe na nyeusi huko Marekani.
Claudette was coming from school,
Claudette alikuwa anatoka shuleni
15 years old.
miaka 15.
And so he got into a bus.
Kwa hiyo akaingia kwenye basi
And then a white lady entered the bus.
na mwanamke mweupe akaingia kwenye hilo basi.
There was no seat left.
Kulikuwa hakuna kiti kilichobaki, kilichosalia.
And so the bus driver came
Kwa hiyo yule mwendesha basi akaja, dereva,
and asked Claudette
akamuuliza, akamwambia Claudette asimame
to get up and give her seat to the white woman.
na aachie kiti chake kwa huyu mwanamke mweupe.
The little girl refused.
Yule binti akakataa.
This was the time
Hii ilikuwa ni muda
when the blacks were not really having the rights.
ambao watu weusi walikuwa hawana haki,
But this little girl refused, and he told the bus driver,
lakini huyu binti mdogo akakataa. Akamwambia dereva wa basi,
I have paid my fare,
nimelipa nauli yangu, na kama ni umelipa nauli
and if you pay your fare, you are entitled to a seat.
una haki ya kuwa na kiti.
This white woman
Huyu mwanamke mweupe amelipa nauli
has paid her fare, and she's entitled to a seat.
na pia yeye anastahili kuwa na kiti.
Find a seat for her,
Tafuta kiti kwa ajili yake, lakini sio kiti changu, kwa sababu nimelipia kiti changu.
but not my seat, because I've paid for my seat. 15 years old.
Miaka 15
It did not go well with the white bus driver.
haikuenda vizuri na yule dereva wa basi mweupe.
And as the law was at that time
Na kama sheria ilivyokuwa wakati huo
indicating that the blacks were inferior to the whites,
ilisema kwamba weusi walikuwa chini, hadhi ya chini zaidi ya weupe, huyu binti
this girl was thrown into jail
alitupwa katika jela mahabusu kwa siku moja.
just for a day. And when the pastor of a church
Na mchungaji wa kanisa
heard about that,
aliposikia kuhusu hili
she went and then paid for her to come out from jail.
alienda na kulipia ili aweze kutoka mahabusu.
This sets the tone
Na hii ikaweka mwongozo
for the fight
kwa ajili ya ile vita
against inequality or inequality
dhidi ya Ule uwiano ambao ulikuwa haupo kule Marekani.
in the United States. This little girl's story
Yule binti
began it all.
alianzisha kila kitu.
Even before Rosa Parks
Hata kabla yule mwanamke Rosa Parks tunamfahamu aliyoanza
started her famous protest of civil rights.
kuhusu kukatalia haki zake alizokuwa anataka kuzitetea.
Here is one person
Hapa tuna mtu mmoja
teaching others about the positive side of freedom.
anafundisha sehemu chanya kuhusu uhuru.
I want to tell you this morning
Nataka kuambia muda huu
that people learn positively and negatively from you.
watu wanajifunza vitu ambavyo ni chanya au hasi kutoka kwako.
When we read the Bible, as you have read,
Unaposoma Biblia kama tulivyosoma,
these were two midwives,
hawa walikuwa ni wakunga wawili
supposedly Egyptians.
ambao walikuwa ni wa Misri.
These two midwives,
Hawa wakunga wawili
barely known in the Bible,
ambao hawajulikani kwenye Biblia
they stood against the Pharaoh's command
walisimama dhidi ya agizo la Farao,
because the command was evil.
kwa sababu agizo hilo lilikuwa ovu.
The command was evil.
Agizo hilo lilikuwa ovu.
The Pharaoh told them,
Farao aliwaambia,
any male child
mtoto yoyote wa kiume
born of the Israelites or the Hebrews,
ambaye amezaliwa kutoka kwa Waisraeli au Waebrania,
when they call you for delivery,
wanapokuita kwa ajili ya kujifungua,
kill the baby.
muue ni huyo mtoto,
If the baby is a male.
kama huyo mtoto mchanga ni wa kiume.
And you know the story very well.
Na mnajua hichi kisa vizuri.
The Hebrews were outnumbering the Israelites,
Wale Waebrania walikuwa wanawazidi wale wa Misri,
and the male children were strong.
na wale watoto wa kiume walikuwa na nguvu.
And so the Pharaoh was afraid
Na kwa hiyo Farao aliogopa
that the day was to come, or was coming, when these Hebrews will stand against them.
kwamba siku moja inakuja ambao hawa Waebrania watasimama dhidi yao.
But the Bible says, these two midwives,
Lakini Biblia inasema hawa wakunga wawili,
Shiphrah and Puah,
Shifra na Pua,
they feared the Lord.
walikuwa na hofu ya Mungu.
They feared the Lord.
Walikuwa na hofu ya Mungu.
And as we read from Proverbs 8:13,
Na kama tulivyosoma katika Methali 8 fungu la 10
the fear of the Lord
kwamba hofu ya Mungu
is the beginning of wisdom.
ni chanzo cha maarifa.
God's people.
Watu wa Mungu,
Do you fear the Lord?
je, mna hofu ya Mungu?
Do you fear the Lord?
Je, mna hofu ya Mungu?
Do you respect the command of God?
Je, mnaheshimu sheria za Mungu?
Do you fear the Lord?
Je, una hofu ya Mungu?
That's the title. Do you fear the Lord?
Hiki ndio kichwa cha somo letu. Je, una hofu ya Mungu?
They acted positively on God's word
Walifanya jambo lililo jema kwa neno la Mungu ili kuweza kuokoa hawa watu, kuokoa hawa watoto wa Waebrania.
to save the people, to save the children of the Hebrews. Do you fear the Lord?
Je, una hofu ya Mungu?
And if you fear the Lord,
Na kama una hofu ya Mungu,
how do you express it?
unaionyeshaje?
If you fear the Lord,
Kama una hofu ya Mungu, unaionyeshaje?
how do you express it? Let us reflect a little bit
Hebu tuangalie kidogo katika matendo
on the actions of these two midwives.
ya hawa wakunga wawili.
They could have given an excuse
Wangeweza kutoa udhuru ili kuweza kuua hawa watoto wa kiume.
to kill the children or the babies. Many times
Mara nyingi sana
we rationalize
tunaweza kurahisisha
and we do things with explanations.
na tunafanya mambo kwa maelezo.
Do you fear the Lord?
Je, una hofu ya Mungu?
If you fear the Lord,
Kama Una hofu ya Mungu,
you call sin by its right name.
utaita dhambi kwa jina lake.
There will be no rationalization.
Hakutakuwa na kurahisisha dhambi kiurahisi kichwani.
I stole it
Nimeiba
because there was no food.
kwa sababu hakukuwa na chakula, na kwa hiyo nikaiba chakula.
And so I stole the food. I stole the money
Nimeiba pesa
because I needed school fees badly for my child.
kwa sababu nilikuwa nahitaji fedha kwa ajili ya ada ya mtoto.
I did not go to church because it was raining.
Sikuenda kanisani kwa sababu ilikuwa inanyesha.
Excuses, excuses, excuses.
Udhuru, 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 watu wa Mungu.
God's people. I married the Roman Catholic because no Seventh-day Adventist boy was coming to me.
Nimemuoa huyu Mkatoliki kwa sababu hakuna Mwadventista aliyekuwa anakuja kwangu.
Excuses.
Udhuru.
Pua and Shiphrah.
Shifra na Pua
They could have given so many excuses
wangeweza kutoa udhuru mwingi kwa ajili ya matendo yao, kwa sababu ilikuwa ni agizo kutoka kwa Farao mwenyewe.
for their action. It was a command from the Pharaoh. If you fear the Lord,
Kama una hofu ya Mungu,
all human beings are the same.
watu wote ni sawa.
Not my family, not my tribe, not my clan,
Sio familia yangu, sio kabila langu, sio ukoo wangu, sio watu wanaotoka katika nchi sawa.
not my countryman or my countrywoman. No discrimination.
Hakuna ubaguzi,
Because God created all of us equal and the same.
kwa sababu Mungu ametuumba wote tukiwa sawa.
And all of us are the same before the Father.
Wote tuko sawa mbele za Mungu.
They fear the Lord.
Walikuwa na hofu ya Mungu.
If you fear the Lord,
Kama una hofu ya Mungu,
you will speak the truth.
utanena lililo kweli,
You will do what is right.
utafanya lililo sahihi, kwa sababu unajua
Because you know the person of truth
wewe ni mtu wa ukweli
and how he can defend you.
na namna ambavyo anaweza kukutetea.
Discrimination.
Ubaguzi, ubaguzi.
Discrimination. Do you stand to defend people?
Je, unasimama kuangalia watu?
At times we say we have the same message,
Muda mwingine tunasema tuna ule ule ujumbe,
but do we apply the same message?
lakini je, tunafanya matumizi ya huo huo ujumbe?
Do we?
Je, tunafanya hivyo?
Do we apply the same policies, the same principles, the same doctrine?
Tunafanya hizo hizo misingi au miongozo au mafundisho?
Don't let us cheat ourselves.
Tusijidanganye.
Don't let us cheat.
Tusijidanganye.
We discriminate.
Tunabagua, tunatenganisha,
We divide. We play favoritism.
tunapendelea,
We hide our hatred,
tunaficha chuki yetu,
waiting for the chance to act.
tukisubiria fursa ya kutenda.
Shiphrah and Puah,
Shifra na Pua
they could have easily done evil to the Hebrews,
wangeweza kufanya uovu kwa hawa Waebrania, lakini hawakufanya hivyo kwa sababu walikuwa na hofu ya Mungu.
but they didn't, because they feared the Lord. They feared the Lord.
Walikuwa na hofu ya Mungu.
How do you treat other people?
Unawatendeaje wengine?
How do we treat other people?
Unawatendeaje wengine?
We even fight among ourselves.
Tunapigana, kushindana kati yetu.
Fight among ourselves.
Tunashindana na kupigana.
We are not true to our conscience.
Hatuwi wa kweli kwa akili yetu.
Some, in fact, have lost their conscience.
Kuna wengine ambao hata wamepoteza ule mwongozo, mwelekeo wa ufahamu,
And they have put the Holy Spirit away.
na wamemweka Roho Mtakatifu mbali.
Put the Holy Spirit away.
Wamemweka Roho Mtakatifu.
This woman could have squeezed the necks of the male babies easily
Hawa wanawake wangeweza kukandamiza na kunyonga mashingo ya hawa watoto, kwa sababu hao ndio waliokuwa wanasaidia wanawake kujifungua, lakini hawakufanya hivyo kwa sababu walikuwa na hofu ya Mungu.
because they were attending to the deliverance. But they didn't, because they feared the Lord. If you fear the Lord, you will fear evil.
Kama una hofu ya Mungu, utakuwa una hofu ya dhambi, unaogopa dhambi.
I used to tell my children,
Alikuwa anawaambia watoto wake, anawaambia
I said, what? The first one is Prem and then Prashant.
wa kwanza ni Prem, alafu wa pili ni Prashant.
I always told them, Prem and Prashant,
Alikuwa anawaambia Prem na Prashant,
Mom and Dad will not follow you always.
mama na baba hawatawafuata daima,
Not at all. But my boys, anything you are doing
haitakuwa hivyo. Lakini sauti yangu, chochote unachokifanya
in our absence,
pale ambapo sisi hatupo, jiulizeni,
ask yourself, is Jesus happy with this?
je, Yesu anafurahishwa na hili?
Is Jesus happy with what I'm doing?
Yesu anafurahishwa na kile ninachokitenda?
Killing the male babies,
Kuwaua watoto hawa wa kiume.
Shiphrah and Puah, they ask themselves, will God be happy to see us do this?
Shifra na Pua walikuwa wanajiuliza, je, Mungu atafurahi tukiwa tunafanya hivi?
The movie you are watching secretly,
Hizo movie unazozitazama kwa siri,
the song you are singing or you are listening to,
hizo nyimbo unazoimba au unazisikiliza,
the place you are going in the night,
hizo sehemu unazoenda wakati wa usiku, chakula unachokula,
the food you are eating, the words you are speaking,
maneno unayoyaongea,
ask yourself,
jiulize,
will Jesus be happy
je, Yesu atafurahishwa kusikiliza nyimbo hizi, kuangalia movie hii,
to listen to this song, to watch this movie, to read this clip,
kuangalia hii clip kadogo ka movie, kula chakula hichi, kwenda katika sehemu hii?
to eat this food, to go to this place? Will Jesus be happy?
Je, Yesu atafurahishwa?
If Jesus will be happy, it means you fear the Lord.
Kama Yesu atafurahishwa, inamaanisha kwamba una hofu ya Mungu.
But if you will not,
Lakini kama sivyo,
please ask the Holy Spirit to transform your heart.
tafadhali omba Roho Mtakatifu akubadilishe moyo wako.
Yesterday I said,
Jana nimetenda dhambi.
it is about to rain again,
Jana nilisema inaenda kunyesha tena,
and business is not as usual.
na biashara si kama kawaida.
I tremble sometimes.
Muda mwingine natetemeka.
I tremble.
Natetemeka.
Do you tremble when you know, when you think about the judgment that is to come?
Je, wewe pia unatetemeka unapojua na ukatazama kufikiria kuhusu hukumu inayokuja?
What about those who are not Seventh-day Adventists?
Je, wale ambao sio Waadventista wa Sabato,
How do we treat them?
je, tunawafanyaje?
Are we the only people with the truth?
Je, sisi ndo watu pekee wenye ukweli?
I want you to think about how do you treat the Muslims,
Nataka uifikirie. Je, unawafanyaje wale Waislamu, wale ambao ni wa Pentekoste, wale ambao ni Wakatoliki, wale ambao ni Wahindi, wale ambao ni wanaabudu Buddha, wale ambao ni Wasiki, wale ambao wana imani ya Confucian, unawatendeaje?
the Pentecostals, the Catholics, the Hindus, the Buddhists, the Sikhs, the Confucians? How do you treat them? Do you treat them with dignity?
Je, unawaheshimu?
Do you treat them as children of God?
Unawafanyia kama watoto wa Mungu?
Do you think that you are the only one who has the truth?
Je, unadhani ya kuwa wewe ndio mtu pekee uliye na kweli?
How do you relate with them?
Unafanyaje? Mahusiano yako yakoje nao?
How do you plan to get them with the word of God?
Una mpango gani wa kuwafikia na neno la Mungu?
For some of us, anyone who is not an Adventist is lost.
Kwa baadhi, mtu yoyote ambaye sio Mwadventista ameshapotea.
Anyone who is not an Adventist is lost.
Mtu yoyote ambaye sio Mwadventista amepotea.
If you have that mentality,
Kama una huo mtazamo,
how do you go?
Unaendaje?
Going for who?
Unaenda kwa ajili ya nani?
Preaching to whom?
Kuhubiri kwa ajili ya nani? Paswa
Equip yourself
jiwezeshe
and mingle with the people you need to have for Jesus Christ.
na uweze kujihusinisha, yani kukaa pamoja na wale ambao unataka kuwafikishia ujumbe wa Yesu.
We are quick to condemn.
Ni mara nyingi tuko tayari kuhukumu.
We are quick to condemn.
Tuko tayari kuhukumu.
And in my language, there is an adage which says that when you are pointing your finger at one person,
Na katika lugha yake kuna usemi ambao unasema unaponyosha kidole chako kwa mtu mmoja,
the other four are pointing to you.
kuna vidole vingine vinne ambavyo vinakuelekea wewe mwenyewe.
And that's the problem we have.
Na hii ndio tatizo tulilonalo.
We don't look at ourselves as Adventists.
Hatujitazami wenyewe kama Waadventista.
And if you don't introspect,
Na kama haujitazami kwa ndani, utapoteza Injili.
we lose the gospel. We cannot share the gospel.
Hatuwezi kueneza Injili.
Have you arranged and rearranged your life
Unapaswa kujipangilia na kupangua maisha yako kabla haujaongea na yule Muislamu.
before you talk to the Muslim? Considering him as your brother or as your sister,
Kumtafakaria kama ndugu yako au dada yako na kaka yako, kama muhusika wa mbingu.
as a candidate for heaven. Puah and Shiphrah,
Pua na Shifra,
very, very common midwives in the Bible.
watu wakunga wa kawaida sana kwenye Biblia, lakini walisimama imara kwa ajili ya ukweli.
They stood firm for the truth. They removed fear from their lives.
Waliondoa ile hofu ya kibinadamu maishani mwao, waliondoa ubaguzi kwa sababu walikuwa na hofu ya Mungu
They removed discrimination because they feared the Lord. They held on to Christ.
na wakamshikilia.
And it says that God gave them households.
Na inasema Mungu aliwapatia majumba.
If you continue to read, because they did that,
Ukisoma mbele, kwa sababu walifanya hivyo,
God blessed them.
Mungu aliwabariki.
God blessed them.
Mungu aliwabariki.
Do you do your service grudgingly?
Je, unafanya huduma kwa moyo wa hasira au moyo mgumu mzito?
Do you do it grudgingly?
Unafanya kwa moyo mzito
Or with commitment
au unaifanya ukiwa na ile shauku na ile upendo wa kufanya kwa Mungu?
and the love for God? Do you do that?
Je, unafanya hivyo?
Do you do that?
Je, unafanya hivyo
Unselfishly,
bila uchoyo,
with commitment,
ukiwa na ile shauku, ukiwa na hofu ya Mungu kuhusu huduma iliyo bora, huduma ambayo sio ya kichoyo,
fearing the Lord, unselfish service, not titles,
sio kuhusu vyeo, sio kuhusu vyeo,
not titles, but like Shiphrah and Puah,
lakini kama Shifra na Pua, bila vyeo vyovyote.
without titles, common midwives.
Wale walikuwa ni wakunga wa kawaida.
How they preached the word of God through their actions.
Namna ambavyo walihubiri neno la Mungu kupitia matendo yao.
Are you like Shiphrah and Puah?
Je, wewe ni kama Shifra na Pua?
Ask yourself, do you fear God?
Jiulize, una hofu ya Mungu?
Do you fear God?
Una hofu ya Mungu?
Someone said, the more effective you are,
Kuna mtu aliyesema kwa namna ambavyo unaendelea kuwa bora,
listen to me, the more effective you are,
namna ambavyo unaendelea kuwa bora
the less titles you need.
ni namna ambavyo unahitaji vyeo vichache zaidi.
The more effective you are,
Namna ambavyo unaendelea kuwa bora katika utendakazi ndio namna ambavyo unahitaji vyeo vichache.
the less titles you need. Live a life until, live a life until your first name is enough.
Ishi maisha ambayo, ishi maisha mpaka jina lako la kwanza ndo linatosha.
Did you get me?
Hivi mmenielewa?
Live a life until your first name is enough.
Ishi maisha ambayo jina lako la kwanza ndo linatosha tu.
That is the service God requires.
Hii ndio huduma ambayo Mungu anataka.
A life for the service until your first name is enough.
Maisha ya huduma mpaka jina lako la kwanza ndo inatosha.
Until the first name becomes your life.
Mpaka jina lako la kwanza linakuwa maisha yako.
People know Jesus.
Watu wa Mungu
They don't say Dr. Jesus.
hawasemi Daktari Yesu.
People say Paul.
Watu wanasema Paulo, hawasemi Daktari Paulo.
Not Dr. Paul or Mr. Paul. Live a life until your first name
Ishi maisha ambayo mpaka jina lako la kwanza ndio linatosha.
is enough. God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu na awabariki.
Today, as I said yesterday,
Leo kama nilivyosema jana,
we need to have people for the church.
tunahitaji kuwa na watu kwa ajili ya kanisa.
This is what we're doing.
Hii ndio tunachokifanya.
And that is why I told you that try as much as possible to bring somebody.
Na ndio maana niliwaambia jana, jaribu kama unavyoweza ili kuleta mtu.
Merciful and gracious God, we pause for a moment to say thank you. You have been good to each one of us. And we thank you for blessings upon blessings that we receive. We have listened to your word. And as we go back, planning to come back again in the evening, may your grace be sufficient. May your presence go with us. Thank you for your love. For we have asked all this in Jesus' name. Amen.